Katika YouTube channel yangu, kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia, usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila ninapopost unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa. Kama una bwana unataka kumshikilia, hakupe pesa, akupende au amekuacha hataki kukurudia, tumia njia hii, ni nzuri zaidi na ni asilia kabisa. Inafanya kazi kwa muda wa masaa 24 tu. Isipofanya kazi basi utatafuta dawa nyingine. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutumia, please kuwa na mimi kuanzia mwanzo ninavyoanza sasa hivi mpaka nitakapomaliza katika video hii. Kwanza kabisa tafuta kiazi mbatata. Hakikisha kiazi chako mbatata kiwe kizuri, kinavutia na kiwe kigumu, sio kama cha kwangu jamani. Pia tafuta mdalasini, tafuta sukari, tafuta asali, tafuta karatasi nyeupe na isiwe karatasi ya mistari mistari kama hii ya kwangu unaiona hapa. Kwanza kabisa kata karatasi yako katika vipande vidogo vidogo. Andika karatasi moja jina la mpenzi wako au jina la bwana wako au pia mume wako. Andika jina lake, mfano jina lake Cute Flora, jina lake, la babake na pia la ukoo wake. Andika pia tarehe yake ya kuzaliwa, kazaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi na mwaka gani. Kama hivi nilivyoandika mimi. Karatasi nyingine, kipande kingine ambacho ni hichi, andika jina lako wewe, Flora Cute, na jina la ukoo wake. Usisahau tarehe yake kuzaliwa, mwezi pamoja na mwaka. Kama hivi nilivyoandika mimi. Chukua hivi vipande viwili kama unavyoviona hapa. Kikunje kimoja vizuri sana. Chukua kipande cha jina lako hichi hapa, kikunje na chenyewe vizuri. Chukua hii karatasi ambayo imeandika jina la mpenzi wako na karatasi ambayo imeandika jina lako, zungusha hapa, yani yeye awe ndani, wewe uwe nje. Pia zungusha tena kujifanya mmefungana kabisa, hakuna kuachana. Itakuwa kama hii ya kwangu unavyoiona. Tumia kiazi chako mbatata, kikate katikati kabisa. Toboa katikati ya kiazi chako. Kama hivi unavyoona nilivyofanya. Kiazi kimoja sijatoboa, kingine nimetoboa. Chukua vile vipande vyako ambavyo nimevizungusha vya karatasi, kwa jina lako pamoja na mpenzi wako, chomeka ndani ya lile tobo. Hakikisha ukiwa unachomeka katika tobo lako kama hivi nilivyoweka mimi, hakikisha unaomba kitu chochote ambacho unakitaka wewe kwa huyo mwanamume. Mfano mwanamume au mwanamke. Mfano unaomba labda kama ni mpenzi wako unataka akuoe, pia unasema. Kama unataka pesa pia unasema. Kama unataka akupende maisha yake yote pia unasema. Nadhani mmeona. Chukua mdalasini kiasi kidogo kabisa.
Weka katika kipande ambacho kina karatasi. Chukua sukari kiasi kidogo tena. Pia chukua asali kama hivi unavyoona. Ukimaliza hapo, chukua kipande hiki na ufunge hivi kama nilivyofunga mimi. Tafadhali tafuta kamba yoyote, yani kamba yako lazima iwe kamba nyekundu. Kwa mimi hapa sina kamba. Utachukua kamba utafunga hivi kwa pande nne, utafunga kwenda hivi, pia utafunga kwenda hivi. Ukimaliza hapo, ukishamaliza kufunga vizuri kabisa na kamba yako, chukua mdalasini uweke kwa juu ya kamba ile au kiasi chako kama hivi nilivyokisimamisha mimi hivi, mnaona nilivyokisimamisha. Chukua asali. Chukua asali pia weka kwa juu tena ya ni mdalasini wako, zungusha vizuri ukae hapa. Weka asali yako vizuri kabisa. Oh. Kama hii ya kwangu ninavyoiweka hapa, nadhani mnaona. Sehemu ya kuhifadhi sasa hii. Kama unaishi nyumba ya kupanga, tafadhali tafuta sehemu ambayo unaweza kuhifadhi hata ndani kwako, alafu ukafunika. Labda nikuonyeshe nini tutakavyofanya. Ndani kwako utafuta na ndoo kidogo, unaifunika kama hivi ninavyofunika ya kwangu. Kama unaishi nyumba ya kupanga unafanya hivi. Kama una garden kwako, kuna garden yoyote, tafadhali ichukue huu dawa yako kaeka katika garden, yani nje kabisa pale, kaiweke katika labda katika ua, kaeke. Siku ya kufanya dawa hii unaifanya siku ya Jumatatu saa 6 usiku, yani kuanzia saa 6 na dakika 1, saa 6 na dakika 2. Pia siku ya Alhamisi saa 6 usiku unaifanya mara moja. Unaweza ukachagua Jumatatu usiku au unaweza ukachagua Alhamisi usiku. Pia dawa hii ukishaimaliza kuifanya, hakikisha unaifanya kwa muda huo, itakaa kwa muda wa masaa 24 na lazima ikuletee majibu. Isipokuletea majibu, tafadhali ichukue na uende ukaiweke sehemu nyingine kabisa, lakini majibu yake utaanza kuyaona siku hiyo hiyo. Na ukiona majibu, tafadhali iache ikae vizuri, lakini inaweza ikaharibika, na kama itaharibika basi unaweza ukatengeneza nyingine, lakini kama haijaharibika, tafadhali iweke mpaka pale ombi lako lilokuwa unalikusudia linafanikiwa. Tafadhali, kinachohitajika hapa ni imani, yani kuamini kama utafanikiwa basi wewe utafanikiwa kweli. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, pia usisahau kuuliza swali chini kabisa kwenye comment section kabisa. Nikija nitapitia maswali yote ambayo mnauliza. Like pia na comment.